Kujuaje? Unapaswa Roho Mtakatifu atakushuhudia ndani yako kwa wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini dalili nyingine ya pili katika Galatia 5:22, utakuwa unaongozwa na Roho wa Mungu. Sawa, Roho anashuhudia kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, lakini pia Galatia 5:22 anasema tunda la Roho ni upole, upendo, uvumilivu, utu wema na mambo mengine hayo yaliyo mema. Roho wa Mungu ana kutokezesha matunda unayoona yako ndani yako. Kwa hiyo hapo ni dalili ya kutambua kwamba wewe Mungu amejifunua ndani yako. Na hata wanafunzi wa Yesu alipowatokea aliwavuvia Roho wake, na yule Roho, kitendo cha kuwavuvia ili waweze kuwa na mahusiano ya Mungu na wao, Mungu na mtu. Kwa hiyo watu wengine hawataanza kukushuhudia, ila wewe mwenyewe utaanza kujishuhudia. Roho Mtakatifu kushughulika na maisha yako. Watu wengi huwa wanaotafuta watu wawaone wameokoka, wakati ndani hawajaokoka huwa wanachemsha baadaye. Gari lolote ukinunua, ukitaka ujue hili gari ni zima, lipeleke kwenye milima, ndipo utatambua kwamba hili gari sio la kununua, kwa sababu kwenye milima litachemsha tu. Lakini sababu kubwa ni injini mbovu. Na mtu wa Mungu yoyote aliyeokoka, unayeweza kujua ameokoka, kwanza ametengenezwa na Mungu mwenyewe ndani ya roho yake, kama vile Mariamu ambavyo amekutana na Yesu yeye mwenyewe, ndipo anapoenda kushuhudia. Hata sisi kanisa la Mungu tutatoka na neno la Mungu lililo hai vinywani mwetu, kama sisi wenyewe tumeisha kutana na nani? Na Yesu. Usitafute kushindana kimakanisa, tafuta kuwa na Yesu, na ndipo ile nguvu iliyoko ndani yako itaenda itabasti watu wengine huko nje watasema Mungu aliyoko kwenye hiyo madhabahu sio wa kawaida, kwa sababu hao watu wana mahusiano mazuri wao wenyewe na huyu Yesu, na Yesu amekutana na maisha yao. Haleluya! Bwana asifiwe sana.